Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kuomba kabla tujaendelea na neno ambalo ningependa kuzungumza na wewe wakati huu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya sana wakati huu na kushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa utukufu wako mwingi uliokuwa katikati yetu, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji pia anayeniangalia. Naomba Bwana ukapate kumbariki, ukamwinue, ukamtetee, ukampiganie, ukasimame kama Mungu katika maisha yake. Napoenda kuingia kwenye kipindi hiki cha ushuhuda mfupi wa maisha yangu na yale ambayo Bwana umetenda, naomba Bwana ushuhuda huu ukachukuliwe kama sehemu ya fundisho na kutia moyo wengine, hasa kwa wanaotamani kuipeleka injili yako katika mataifa mbalimbali. Kushukuru katika yote, katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, mimi ninayezungumza nawe naitwa Mwinjilisti Dr. Jonas Michael, na kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa neema kubwa aliyonipa ya wokovu, na kama si Mungu nadhani sijui maisha yangu yangekuwaje, lakini nampa Mungu yote, utukufu wote kwa makubwa kabisa ambayo amekuwa akitenda maisha yangu. Bwana Yesu aliniokoa nikiwa mdogo sana. Niliokoa nikiwa darasa la 3. Kwa nasoma Dodoma, ndio mahali ambako mimi nimezaliwa. Lakini aliponiokoa aliniambia kwamba mimi nitamtumikia kama mhubiri wa Injili. Kwa hiyo kuanzia darasa la 4 nikaanza kuhubiri habari njema za Bwana Yesu mpaka namaliza shule ya msingi, nenda sekondari, nenda form 5, form 6, mpaka vyuoni, mpaka sasa maisha yangu namhubiri Yesu. Mungu amenibariki na mke mzuri, mke mmoja, na Bwana ametubariki na watoto watatu. Miezi michache ijayo tutakuwa tunasherehekea miaka 14 ya ndoa yetu yenye amani kabisa. Siku ya leo, ndugu mtazamaji, napenda nizungumze na wewe kwa habari ya neno alilozungumza Bwana Yesu kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 20. Anasema, enendeni ulimwenguni mote, kahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminie ataokoka. Na ametuambia tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo Bwana aliponiita alisema atanitumia kuhubiri mataifa mbalimbali na mabara mbalimbali duniani. Na mshukuru Mungu mpaka saa hii naiona ile ndoto aliyosema na mimi nikiwa mdogo inatimia. Kwa sababu mpaka sasa Bwana amenipeleka mataifa 23 duniani na mabara manne. Nimeenda bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia na bara la Amerika. Katika kila safari ya Injili ambayo Bwana amenituma kwenda kuhubiri kwenye mataifa mbalimbali, kila eneo nililokwenda limekuwa na ushuhuda wake. Lakini leo nizungumzie habari ya safari yangu ya Injili nchini Pakistan.